Bwana, nasikia toka asubuhi unaniulizia. Shida?
Nakuulizia bwana. Shida ni kubwa afu ndogo pia, kwa sababu kuna baadhi ya vitu tayari mimi nishakava. Umeona nishakava na nikakuangalia vizuri, nikapiga window akili yangu, nikasema huyu mzee anaweza kunisaidia kwenye mambo kadhaa kadhaa.
Sasa nisikilize kitu kimoja, nisikilize kitu kimoja.
Unaona?
Mimi niko hivi, mimi nikogo hivi, nimenyooka, sitaki kona kona.
Wewe umenyooka.
Sawa sawa. Mimi nimesema hivi hapa kwangu, mtu akisema oe atualike tu, kama atatugea gari tutaenda popote anapotuambia. Kula, kunywa, ilo swala atuachie sisi. Kuhusu vibe atuachie sisi, ila swala la michango, mimi humu ndani nimesema watu watoe kwa walichokuwa nacho. Sasa usije ukaomba ushauri eti tufanye shughuli ya design gani, sijui tufanyaje. Na hapa kwangu mimi shughuli yoyote haifai, shughuli yoyote haifai kwa sababu mimi nina shida. Yaani kelele nazipenda ziwe mbali, zisiwe kwangu.
Hapa sasa.
Kuna muda tunaweza nikachafuka, wewe ndo kwanza hata keki ujala nikasema muondoke. Mimi si mtu ninanongwa.
Sasa upende kelele wakati nimeona umejenga kakibanda unataka kufungua ka grocery nje hapo.
Hii nimeangalia kitu kimoja, fursa. Fursa, unajua Musa mlevi, Kevo mlevi, Zama shisha, yule dada mwembamba mwembamba wa kule yule mlevi shisha, huyu mpangaji mpya huyu kafupi fupi kana kamdomo hivi anaitwa Gile.
Ndio. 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 Kwa hii kwa wapangaji wako umewasoma.
Hii wapangaji tu.
Okay.
Inaitwa Home Liquor Store.
Home Liquor Store. Hiyo kali hiyo.
Home Liquor Store.
Sasa umeona ulivyokaa ukawatathmini wapangaji wako ukapata idea ya biashara.
Ndio.
Ndio na mimi nilivyokaa nikatathmini kwanza hii biashara yako, nikatathmini na majirani hapa wanaotuzunguka. Ni kuna kitu nimepata, kwa sababu hapa nilikuwa nimeongea na watu wa mashuka. Kuna mwanangu huyo anaitwa Keito.
Watu wa mashuka. Mashuka.
Yule kaniambia ataletea shuka jekundu, jeupe, kwa sababu jeusi tayari nalo.
Toba. Mungu wangu.
Shuka jeusi nalo muda. Kitu ambacho nilikuwa nataka unisaidie wewe ni kupata yale maubani. Unajua ile, kwa sababu ubani.
Nini? Ubani.
Mimi niliingia shamba hivi. Niliingia shamba, kuna mwanangu Kizigo huyo. Huyo Kizigo anajua aina tofauti tofauti za mimea. Unajua ile mimea ambayo inafufua kitu fulani na kuzima. Umeona? Kwa hiyo nimekusanya mimea kama 50 na kitu hivi. Na ni dawa. Yaani hiyo dawa kweli. Hata leo ukisema kabisa nakaa hivi na kuwekea unajifukiza hivi, mimi napiga visomo viwili vitatu, wewe unakuwa sawa. Umeona? Kwa hiyo kwa pale kwangu, pale seti pale kwa nje nikaona kabisa vitu havitakuwa sawa. Kwa sababu ule jambo ukisema uliweke wazi hivi, mtu mwingine anaweza akaogopa, mwingine akakufikiria vibaya. Kwa hiyo mimi dawa zangu nataka niwe nafanyia ndani. Umeona ndani mwa, kwa sababu ndio maana nimeweka kitanda tu.
Ndani wapi? Ndani wapi? Ndani wapi? Ndani wapi?
Si ndani kwangu.
Wewe umepanga chumba kimoja ujue. Kwa hiyo yani iko chumba kimoja iko wewe unalala hicho hicho kilinge na hicho kilinge unakiwekea wapi?
Umeona? Yaani mimi nimeweka kitanda tu. Kwa hiyo pale kwenye kitanda nimepiga shuka hivi ambalo ya hivi unanielewa mzee wangu?
Wewe mtoto koma. Wewe mtoto, wewe mtoto. Wewe mtoto. Wewe mtoto. Wewe mtoto. Wewe mtoto.
Yaani ngoja.
Wewe mtoto. Wewe mtoto.
Sio kama eti
Wewe usinijaribu.
sio na kujaribu.
Usinijaribu.
Alafu
Nakwambia ukweli, usinijaribu. Wewe mimi mwenzio sina akili. Sina akili hata kidogo. Mimi najua za hivi, mimi najua za hivi, najua za hivi, najua za hivi. Yaani unavyotaka mimi ndo najua kweli kweli.
Yaani usio na wasiwasi.
Akija kufa mtu, wewe kwa utaaluma gani uliokuwa nao? Kwa utaaluma gani uliokuwa nao?
Mimi na maono mzee wangu.
Maono yapi?
Na hata ukiangalia kwenye
Bwana mdogo nisikilize. Sokoni bado nafasi zipo. Sawa sawa. Kwenye madaladala bado nafasi zipo za kupiga debe. Sawa sawa. Na bado ukisema uamue kabisa uwe content creator, unaweza kaanzisha vitu vyovyote. Huyu aliyokutafutia mashuka kaanzisha content zake, anauliza hapa ni wapi? Wewe kwani usitengeneze idea zako ukaamua kufanya vitu vingine mpaka unataka uwe tapeli?
Ndio maana
We uganga na we wapi na wapi? Weke kwa kisomo gani unachokijua?
yaani mimi unaweza ukaniona hivi ukanidharau.
Haya, tusome Yasini.
Ndio maana nakwambiaje?
Kwa kisomo gani unakijua?
Yaani mimi hivi unaweza ukanidharau.
Haya, tuanze alifu.
Sasa haiwezi kawa hivyo mzee wangu.
Wewe nisikilize, huna kisomo unachokijua, acha utapeli. Mimi sio wewe una profession.
Yaani by professional mimi nakutibia, haki ya Mungu nakutibia.
Wewe nitakurukia kichwa. Nakwambia ukweli, nitakurukia kichwa. Mimi mwenyewe akili sina hata kidogo. Yaani wewe unataka uongopee umma ambao wa kwangu mimi, unataka uongopee wapangaji wenzangu. Haya, riziki imekosekana, hawajasema wewe mwanga.
Mimi ni kwa ajili ya kuwasaidia watu. Mimi siwezi nikasema
Umsaidie nani? Wewe mwenyewe unashindwa kujisaidia, wewe si ungepanga nyumba nzima kaka? Yaani upange chumba kimoja alafu utake kumsaidia alafu umeweka kitanda, si uzinifu?
mganga ajigangi mzee wangu.
Acha ujinga wewe, usingeweka kitanda sasa. Kwani usingelala chini?
Yaani kuna vitu vingine ni vipo kwamba mimi
Vitu kama nini? Wewe sikiliza, hiyo tekniki yako ya kuchukua wake za watu utauliwa. Watu wana hasira, maisha magumu, watu wana hasira, kuna vitu vingi vinawachelewesha, watu wana hasira. Hicho kitu unachokitafuta utakipata. Hicho kitu unachokitafuta utakipata.
basi sawa. Ndani kwako unaweza ukaona kubaya.
Alafu nikwambie kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja. Sawa. We pale una muda gani sasa hivi?
Sasa mimi na muda mrefu hapa, kwani miezi mitatu si yenyewe haijaisha miezi mitatu yangu.
Sawa. Miezi mitatu haijaisha. Ndio. Na hiyo biashara unataka uianze lini au ushaanza?
Hiyo sijaanza kwa sababu nitaka unitafutie udi.
Bas, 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 bas. Sawa.
Au udi mimi nitatafuta.
Bas, nisikilize. Mimi umeniona hivi? Mimi najuana na Mlilo.
Mlilo.
Najuana naye kabisa. Najuana na Mlilo. Yaani ni family friend.
Mlilo huyu Mlilo.
Mkuu wa jeshi la polisi. Kwa nina uwezo wa kupiga simu nikasema kuna mtu anavunja sheria na taratibu za nchi hii.
Sasa inakujaje tena?
Kwanza anafanya tiba asili bila kibali chochote, na maana huyu mtu mwizi. Na mimi nina wasiwasi kwenye tiba asili, huenda kawa anauza bangi au mirungi.
Sasa hivyo unakuwa unakosea.
Ah, wewe ndo unakosea, wewe ndo unakosea.
Mi kama hutaki nifanyie ndani kwako, kumuona kwa hapa nje. Hapa nje kwako.
Nafika, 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 nafika.
Naweza nikaweka kakibanda tu.
Hapa nafika sehemu ya kuchezea watoto hii. Wewe usitaki kufanya bwana, mimi nyumba yangu inaonekana ya kishirikina, sawa? Mimi hivyo vitu sipendi wala sihitaji. Na kwangu mimi havifanyiki. Yaani mimi nimesemaje?
Na mi sio kama navaa tunguli.
Nyumba yangu sipangishi mshirikina.
Mi napiga kisomo, sio navaa tunguli.
Nyumba yangu sipangishi mshirikina.
Sasa unaniita mimi mchawi tena.
We mchawi, we mchawi. Nyumba yangu sipangishi mshirikina. Riziki zitapotea. Kuna vitu vingine vitajitokeza ambavyo havijawahi kujitokeza. Bwana mdogo, hilo swala haliwezekani leo, hilo swala haliwezekani kesho, hilo swala haliwezekani siku zote.
Faza, ujue utakuja kupata tabu, alafu mtu akukusaidia nikawepo karibu.
Nani? Tabu ya nini?
Umeona? Wapangaji, wapita njia, majirani wengi wana changamoto. Kwa hiyo mimi paka na unataka kufanyaje? Faza, basi njoo tuongee tu, tuzungumze tu.
Tunazungumza nini? Tunazungumza nini?
Basi maana naona kama unaelekea kwenye nanili. Basi hilo sasa.
Nilikuwa na kuwamba hii ngumi hii, yani nilikuwa nataka kuwambe ya kifua hapa, nistopishe kila kitu. Pumbavu wa mwili na akili wewe. Yaani umeshindwa kubuni vitu vya msingi. Yaani ungeniambia hivi, bwana mzee, naona hii place yako hapa ilivyo, kwa hiki kibanda kilivyo, nataka niwe nachoma mishikaki. Bwana hapa nataka niwe naanza kuchoma nyama. Bwana sikiliza mzee, hapa nina plan, nataka niwe tunanunua mbuzi, alafu tu tunakata vipande, tunafanya kama tunawakaanga, au bwana nataka ninunue nyama ya ng'ombe, tunaichana chana, alafu tutakuwa tunakaanga. Bwana nataka nichukue kuku tu tunawachoma, au watu wakinywa pombe watakula tu, watu wanapenda viudambu udambu, vipilipili, vinini vinini vitu unatengeneza wewe. Bwana nataka nianzishe biashara ya pweza. Yaani ungeanzisha biashara yote ya kula kula hapa ungepiga hela. Unakuja kusema wewe unakuja kuleta biashara yako ya kishenzi kabisa, uanze kupiga nyanga eti unaniambia mimi masuala ya ubani mashtaka, watu wapandishe mashetani. Wewe ukimwangalia yule feti sijui nani yule sana mashetani.
Basi.
Wewe yule zama ukimwangalia muda wote sana mashetani ule.
Mimi si ndio nataka niwe daktari.
Daktari wa nini? Acha upumbavu hapa. Na ikiisha kodi yako, kodi kisha.
Miezi mitatu nitaongeza.